Anasemaje Mithali? Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. So kumbe ni utajiri uko kwenye nini? Kwenye mkono wako, kulingana na kile ambacho unakifanya. Mikono legevu ambayo inafanya kwa ulegevu inakuletea umaskini nyumbani. So asubuhi umepata ufahamu wako kutosha, kumbe bado haijatosha. Mchana wakati wa kutumia ule ufahamu bado unatakiwa ufanye kwa nini? Kwa bidii. Sasa wewe ni fundi ujenzi, haya jenga. Mwenye nyumba akija kuangalia anaona kona imepinda. Skills ipo, yaani akili unayo, maarifa unayo, ila hujatumia kwa bidii. Biblia umesoma kuishi sasa. Mungu anaweza kunibariki, sawa, lakini kuna maelekezo yake unayafuata, sijayafuata. Sasa nini maana yake? Luka 19:13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara ni hata nitakapokuja. Can you imagine? Akawaita watumwa wake, akawapa mitaji, alafu akawaambiaje? Fanyeni biashara hata nitakapokuja. Hii ni Luka ngapi? 19:13. So imagine unaambiwa fanya biashara mpaka Yesu. Huu ni mfano tu, huu ulikuwa ni mfano wa mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anasafiri. Akaona sasa hela yake itakaa tu, inabidi awape watu wakaifanyie kazi. So akawaambia chukueni mitaji hapa, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. So kiroho maana yake Yesu anakuambiaje? Pamoja na kwamba neema ipo, upako upo, lakini usikae nyumbani ukasema tu najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Umelala hiyo asubuhi Bwana Brian, mvua inanyesha hapo na uko njaa. Nani aende kwenye kupambana saa hizi? Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Si ndio? Fanyeni biashara hata kuangalia tukujibu wao. Anasemaje? Fanyeni biashara hata Zaburi 90:17. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu ithibitishe. Yaani maana yake ni kwamba kuna wakati tutafanya kazi, lakini bado ninaomba ukaisimamie uthibitishe. So Mungu sasa atathibitisha mikono milegevu sasa. Ndio unafanya kazi lakini si kwa bidii, alafu Mungu hawezi kubariki. Lakini ukifanya kwa bidii, Mungu anathibitisha ile kazi uifanyayo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kipindi cha mchana ni kipindi ambacho unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kwa sababu unaiandaa jioni. Si ndio? Asubuhi umepata maarifa ya kutosha, mchana unayafanyia kazi yale maarifa. Kama ni kuhubiri, hubiri sana, fufua wafu sana, ombea wagonjwa sana kama mataifa huko nje. Ombea mno waje kwa Yesu huku. Fanya miujiza unavyojisikia. Kuna kipindi nilikuwa nafanya miujiza, Lawrence ni shahidi, vya kutosha mingi, sio na hesabu. Nilikuwa na shauku ya kufanya mavitu. Yaani nilikuwa na uwezo, niko kwenye hais. Nikiona mama anachechemea, nashuka kwenye hais, namfuata. Mama, unamjua Yesu? Anaweza kufanya utembee. Nashika fimbo. Mama, hebu fanya, piga hatua. Anapiga hatua, anapiga hatua. Nimefurahi mama amepona, nampa gongo lake. Mama ondoka kashuhudie Mungu amekutendea. Naondoka zangu. Ilikuwa ni wakati wangu, furaha ile. Yaani nikiona mtu anachechemea, yaani nikikosa naombea mbwa. Yaani nasikia kufanya kitu, nipime hii nguvu ya Mungu inafanya kazi. Si niomba shuhuda ya mbwa kilema aliyemwombea? Unadhani kwa nini nimeombea mbwa? Sijaambiwa na mtu. Kuna dada mmoja alinikera, anaitwa Karim. Ananiambia upako gani wewe albino mkubwa, upako gani? Mbwa yuko hapa muombe kwa kina Matias pale. Mbwa huyo hapa kilema muombe. Nikasema, "He, una test kipindi hicho hapo najifunza." Lakini muda wangu wa kufanya kazi bado najifunza, nikasema ngoja ni test. Mbwa njoo pa pa pa. Yeye mwenyewe asubuhi ndo anaita albino, albino mchawi. Mbwa anatembea huku, yeye mwenyewe anashuhudia. Kwangu ni furaha. Kwangu ni furaha. Sasa wewe sikia ndugu, mtu fulani anaumwa. Cha kwanza utasemaje? Kwani nimpigie nabii? Hivi nani alikuambia kwamba ukikutana na mgonjwa mpigie babako wa kiroho? Nani? Hakuna. Wewe Yesu huna. Sasa baba wa kiroho wa nini? Baba, katika jina la Yesu nakujua wewe unaponyaga. Mkono wangu waka nimeweka juu yake. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Afya ingie ndani yake. Usisikilizie, ukiomba tembea, shule itakufuata. Eti unaombea tata, unajisikiaje? Nasikia bado kichwa kwa mbali, utavunjika moyo. Sema Baba, katika jina la Yesu nimeombea mtu huyu kwa jina lako na najua amepona. Amen. Utanijulisha itakavyokuwa, unaondoka zako. Hii kitendo ya kutembea mpaka afike nyumbani kwake, uponyaji umeingia. Sasa eti ya shida namuombea afa nasubiria hapo hapo. Kuna wengine ni wanafiki, amepona hataki kukupa kwamba umefanya kazi nzuri, anakuambia bado bado kwa mbali. Kwa mbali wapi? Alishapona huyo. Alishapona muda, ila sasa kwa sababu wenge lile anakuambia bado kwa mbali. So you cannot build a future with yesterday's laziness. Kwa Kiswahili maana yake ni nini? Hauwezi kujenga kesho nzuri na uvivu wa jana. Yaani jana ulikuwa mvivu, alafu leo unategemea kesho nzuri. Tofia kwa sahau, tofia kwa. Yaani maana yake sahau. Mama mchungaji umesikia?
Hatuijengi kesho nzuri kwa uvivu wa leo. Unataka kesho iwe nzuri, jitese leo. Nikiweka chakula mezani basi.